Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, sallallahu wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'di, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa uhadhirukum hadhiru nafsi ala an isyanu Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Qala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala pia kutujalia tena kukutana tarehe leo ya tarehe 18 ya mwezi wa Rabithani, ni mwezi wa 4 mwaka 1447, sawa sawa tarehe 10 mwezi wa 10 2025 miladia. Mwanachuoni Ibrahim Abdullahi bin Abdullahi Al-Mazrui hafidhahullah alikuwa na risala ambayo baada ya risala tuliyozungumza ya Al-Kaur baada Al-Haur baada Al-Kaur, pia ana message ama ana risala nyingine tena nzuri, Al-Qanaatu mafhumuha wa manafiuha, kukinai, kutosheka na hali ulionayo, kutosheka na kile ambacho Allah amekuruzuku, ufahamu wake na manufaa yake, manufaa, faida za yule mtu au yule Muislamu ambaye kwamba ametosheka na hali yake ilivyo. Jaa Jibril alayhi salam ala nabii. Jibril alayhi salam alikuja kwa Mtume rehma na juu yake. Alipokuja alikuja na mambo matano. Wadhakara fihi, katika mambo matano Jibril akataja, faqala, jambo la tano, la nne na la tano, wa sharafa almu'min qiyamuhu al-layli, na utukufu wa mu'min, utukufu wa Muislamu ni kule kusimama kwake usiku katika ibada. Wa izzatul mu'min, na ushindi na nguvu za mu'min na heshima yake, istighnauhu anin nas, yani qanaa, ni kujitosheleza na kutosheka na vya watu, yani kutovikodolea vya watu macho, kutosheka na kila ambacho uko nacho. Hii ndio itakupa heshima na itakupa utukufu. Ikhwata al-iman, risalata alqanaatu mahfumuha wa manafiuha. Message au ujumbe ni kwamba kukinai ufahamu wake na manufaa yake. Qala Sheikh Ibrahim bin Abdullah Al-Mazrui hafidhahullah, mwanachuoni katika mji wa Madina, Allah mhifadhi, ni Ibrahim bin Abdullah Al-Mazrui, amesema katika risala yake hii ya kwamba lamma kanat hadhihi dunya ad-dar mamari, ilipokuwa dunia hii ni mji wa mapito, wa ma'bar ila al-akhirah, na ni transit, ni mahali ambapo mtu anapita tu kwa ajili ya kuelekea akhira. Wajaba tazawudi minha bilqadri alladhi yusilu bihi al-insana ila al-akhirah, ni wajibu kwa Muislamu kuchukua kile ambacho kitamsaidia, kitamwezesha yeye kupata ama kufika akhira katika hali ambayo iko sawa. Walidhalika wajaba almar'i ayaknaa bima atahu Allah. Kutokana na hilo, inawajibisha kwa mtu ayaknaa, atosheke, aridhike, bima atahu Allah, katika kile ambacho Allah amempa. Waliyalam, na ajue, anna alghina huwa ghina nafsi, ajue kwamba utajiri ni utajiri wa moyo, ni utajiri wa nafsi yako. Walaysa kathratu almal walmataa, na wala isikupita katika fikira zako kwamba utajiri ni wingi wa mali, walmataa, na wingi wa vyombo, assets na kadhalika, isiwe isikupita hivyo. Kama qala annabi sallam, kama vile Mtume alivyosema kwamba katika hadithi kipande chake anasema kwamba fi marahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairata qala, Mtume akasema laysa al-ghina an kathrati al-arad, si katika utajiri, katika kuwa na wingi wa mali, ai kathratul mali, kula kuwa na wingi wa vyombo, vitu ambavyo umevimiliki, walakin al-ghina ghina nafsi, lakini utajiri wa kisawasawa wa kikweli kweli ni utajiri wa moyo. Wa fi hadha qala Imamu Nawawi rahimahullah, mwanachuoni mwingine Allah mrehemu, Imamu Nawawi anasema kwamba laysa hakikatu alghina kathratul mali ma'a alhirsi wa tamaa, si utajiri mtu kuwa ako na wingi wa mali, pamoja na kuwa na wingi wa mali, ma'a alhirs, pia ako na pupa, wa tamaa, na tamaa ya vingine. Innama alghina man istaghna bima atahu Allah, hakika utajiri ni yule ambaye kwamba istaghna, amejitosheleza, bima atahu Allah, kile ambacho Allah amempatia, wa kanaa bihi, na akakinai. Walakin, anasema walakin anadhiri fi hali nnasi alyawma, lakini ukiangalia kuangalia hali za watu siku hizi, yajid anna dunya alhatahum an taati llah, utakuta kwamba dunia alhatahum, Yani dunia imewahadaa ama imewazuia na kumtii Mwenyezi Mungu. Bal shaghalat qulubahum anil wajibati, bali hii dunia imeshughulisha nyoyo zao na kuacha mambo ya wajibu, mithlu adai salati almafrudha, mfano imeshughulisha watu mpaka hawazitekelezi sala za faradhi. Mtu anawacha swala kabisa. Wa kam min almuslimina daiman yusalli alqada ba'da khuruji alwaqt, kam wangapi katika Uislamu yusalli qada, mara zote wanaswali swala kwa kulipa baada ya kutoka kwa wakati. Kama ni dhuhuri itaswaliwa kama wakati umetoka, alasiri kadhalika, ama dhuhuri na alasiri itaunganishwa, magharibi na isha pia itaunganishwa, au wakati mwingine pia alfajiri itaswaliwa baada ya jua kuchomoza wakati wake kutoka. Kama ni wangapi katika Uislamu? Bila shaka ni wengi sana. Liannahum qadaa ba'da khuruji alwaqti likathrati ashghalihim, kwa ajili ya wingi wa shughuli ambazo zimewakaba hawa Waislamu. Liannahum lam yakna, shughuli hizi zimetokamana na kwamba hawatosheki. Yaani mtu hawezi funga kazi yake dakika 10 au 15 aende aswali, hawezi, kama ataona kwamba nitapitwa na mambo fulani au nitapitwa, wateja watakuja wapate siko na kadhalika. Kwa hivyo akaakhirisha. Liannahum lam yakna'u. Wa kam min almuslimina taraka swala bilkulliya wa lam yusalli abadan, na ni wangapi ambao nao hasa wamewacha kabisa wala hawaswali, ko busy. Kisha atakwambia kwamba unajua niko na loan, nilichukua loan, nafaa ning'ang'ane niilipe, so nikimaliza kulipa loan yangu nitaanza kuswali tu swala sawa sawa kwa wakati wake. Kam wangapi? Ni wengi, ni wengi mno. Wa shaghalahum dunya anil faridha ani tarbiyati abnaihim. Hawa Waislamu vile vile, jambo la kusikitisha, shaghalahum dunya, dunia pia imewashughulisha ani tarbiyati abnaihim, wameshughulika mpaka wamesahau kuwapa tarbia watoto wao. Falam yuallimuhum umuri din, mtu hana time wala hashughulikii mtoto wake ajue kwamba mtoto wangu atakana ajue dini, ajue Uislamu, wal akhlaq wal ibada. Hashughuliki ili mtoto ajue ibada, ajue akhlaq na kadhalika. Na wanaona mambo ya kusomesha watoto katika madrasa ama labda kuwasomesha elimu ya dini ni kitu ambacho si cha muhimu sana, na ndio wakapeana priority kwa mambo mengine. Kwa hivyo hii dunia na shughuli hizo zimewafanya mpaka wamesahau kuwatengeneza watoto wao katika njia ya kisasa, na tutakuja kuona mbele katika mambo ambayo yanasababisha mtu kutokuwa kutosheka, mambo ambayo yanasababisha kwamba mtu asitosheke na kile ambacho ako nacho ni hawa watoto. Ni mtu kuhangaika chenye atawachia watoto, kikamfanya asitosheke na kile ambacho Allah amemruzuku. Anahangaika, nikifa watoto wangu watarithi nini? Hiyo hiyo ameingia na dhana mbaya kwamba watoto wangu nikifa watapata tabu. Aliyekwambia ni nani? Kwa hivyo hii ni katika sababu za kumnyima mtu kutosheka na kile ambacho Allah amemruzuku. Kwa hivyo akawa anahangaikia watoto, nikifa watoto wangu wapate cha kurithi. Tutaona mbele katika sababu zake. Fa'lam akhi fillah anna hadhihi dunya dari mamari, jua ewe Muislamu, tena ilmu ya yakini ya kwamba anna hadhihi dunya dari mamari, kwamba dunia hii yenye tunaishi ndani yake, dar ni mji, ni nyumba, mamari ya kupita tu, la makari, wala si nyumba ya kukaa. Wa darul amal, na ni nyumba ya kutendea kazi ili unufaike kesho, wala naim, wala sio nyumba ya kuneemeshwa, neema ziko kesho akhira. Wakana Nabii sallam yakulu mali wa dunia, Mtume alikuwa anasema kwamba mimi na dunia ni na nini mimi na dunia? Ma ana fi dunya illa karakibi istadalla tahta shajarati thumma raha wa tarakaha, mimi ni kama vile katika dunia hii ni kama vile aliyepanda kipando kisha nikashuka kwenye kivuli kupumzika, kisha nikaondoka nikawacha kile kivuli. Hii Mtume akalinganisha na dunia. Farrasul raghabana fi amri alqanaa, Mtume alitupa raghba, alituhimiza katika jambo la kukinai. Waqala fi ma rawahu Tirmidhi, akasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Tirmidhi, akasema tuba liman hudiya lilislam, tuba liman hudiya lilislam, hongera sana, una bishara njema ewe uliyeongozwa katika Uislamu, ewe uliyosilimu. Hongera, bishara njema kwa yule aliyeingia katika Uislamu. Wakana ashahu kafafan, na baada ya kuwa ni Muislamu maisha yake yakawa ni ya kawaida kabisa, maisha yake yakawa ni ya kawaida, nyumba yenye anakaa ni ya kawaida, mavazi yake ni ya kawaida, chakula chake ni cha kawaida, anaishi maisha humble life. Huyu mtu ako na bishara njema sana. Wakanaahu Allahu bima atahu, na Allah akamruzuku riziki ya kukinai, yani akampa moyo wa kutosheka na kile ambacho Allah amempatia. Falana Rasulullah uswatun hasana, sisi tuko na kiigizo chema kwa Mtume. Inna min asbabi shighali nnasi bidunya ikbalu alaiha tamaa fiha, katika sababu za watu kushughulikia dunia ni kuwa na tamaa na hii dunia, walhirs alaiha, na pupa ndani yake. Wa hakadha khulika an-nafs, nafsi imeumbwa hivyo. Nafsi yoyote imeumbwa kutamani na imeumbwa kupia kitu. Wa fima rawahu Muslim an Abdillahi bin Amri, katika mapokezi mengine ya Muslim qala, Mtume anasema qad aflaha man aslama, amefaulu aliyesilimu, amefaulu aliyeingia katika Uislamu. Waruzika kafafa, akapewa riski yake ya kutosha ya kawaida tu yenye kumtoshelezea mambo yake. Wakanaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akampa qinaa, akampa kutosheka na kuridhika na kile ambacho amempa. Ikhwan fil iman, lidha, kwa maana hiyo hii tukizungumza ilikuwa ni preface, ilikuwa ni utangulizi wa huyu wa Sheikh Hafidhahullah. Anasema lidha natakallamu fi alqanaati mafhumuha wa manafiuha, tutazungumza kuhusu kukinai, ufahamu wake na faida zake, wasuwariha, na aina zake, sura zake za kukinai, wa ma hiya alwasilati almuinati lilqanaa, na ni zipi njia ambazo zitakusaidia wewe Muislamu, zikusaidie wewe uwe ni mwenye kutosheka katika maisha yako. Kisha wal asbabu tamna'u alqanaa, sababu gani ambazo zitakufanya wewe usiwe mwenye kutosheka, zikuzuie na hali ya kutosheka na hali ya maisha yako. Ama mafhumu alqanaa, anasema ama ufahamu wa qanaa, laha alaqatu baina zuhdi wa ridha, kukinai kuna mafungamano makubwa na kuupiga dunia mgongo na kuridhika. Faqala ba'du ulama, wamesema baadhi ya waheshimiwa wanavyoni, alqanaatu hiya ridha, kukinai kutosheka ni kuwa radhi, kuridhia, kuridhika. Waqila qanaatu idha radhiya, kana idha radhiya, inasemekana kwamba mtu akikinai ameridhika, ameridhia. Walqani'u huwa alqabilu bishai'in wa huwa radhin, mwenye kukinai ni ile mtu ambaye kwamba amekielekea kitu fulani ama jambo fulani na huku ako radhi nalo, ameridhika nalo. Qala Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, amenukuu maneno ya mwanachuoni Ibn Qayyim Allah mrahamu akisema kwamba alqanaatu, kukinai, huwa tarku alfudhulu almubahati allati la faida fi dunya la faida fi al-akhirah. Kukinai, tarku alfudhul ni kuacha mambo yaliyozidi, almubaha, ambayo ni mubaha, mambo ambayo kwamba ni ya mubaha, ambayo kwamba hayakusaidii kesho akhera. Kwa mfano, kuvaa nguo ni katika mambo ya mubaha. Kwa hivyo ukawa na zile nguo ambazo kwamba ni nguo ambazo zinakutosheleza, si za kuzidi kupita haja, wala hazikusaidii chochote. Na mambo mengine ya kilimwengu, mtu akawa ako na simu kadhaa, labda ako na pea za viatu kadhaa, hizo zote. Kwa hivyo kukinai ni kuwa na kile ambacho kwamba kinakutoshelezea mahitaji yako. Kisha wala yuinuka fi taati, na ni mtu kuwa na kile ambacho kinamtosheleza mambo yake, aachane na vitu ambavyo vinazidi wala havimsaidii katika kumtii Mwenyezi Mungu. Waqala Almawardi rahimahullah, mwanachuoni Almawardi akasema, alqanaatu aridha bima atahu Allah, kukinai ni uridhike na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia, wala yakrahu idha naqasa, wala usichukie pindi utakapopungukiwa ama pindi utakapokosa kile ambacho ulikuwa unataka kukipata, usichukie. Yaani umetarget leo upate shilingi 500 ukapata shilingi 300. Utakapochukia tu, ilifaa leo nipate so 5, nimepata so 3, hapo umetoka katika kundi la wenye kukinai. Lakini kile utatosheka nacho. Walkanaatu kafa, kisha walkanaatu kafahu ma atahu Allahu min alkasabi, na kukinai ni kutosheka na kuishi maisha ya kawaida kulingana na kile ambacho Allah amekuruzuku. Yaani kukinai kwenyewe ni hivi, anasema huyu mwanachuoni ya kwamba ni wewe ikiwa uwezo wako unafikia kitu fulani, uwezo wako ni wa kununua pikipiki, basi uwezo wako ufikie hapo. Sio kwamba natamani pia nikuwe na gari na uwezo wako ufikie hapo, uingie katika mambo mengine ambayo yatakuharibia hali yako. Uwezo wako na kukula sima na sukuma, hiyo ndio uwezo wako. Kipato chako ni shilingi 300 kwa siku, ishi within hiyo 300. Ndio maana yake anamaanisha hapo. Aliye na kanaa ni yule ambaye kwa maisha yake anaishi kulingana na hali anayoweza yeye mwenyewe, wala hajipi stress ya kwamba nataka nikae kama fulani, akaenda katika mambo ambayo kwamba yeye mwenyewe hana uwezo kuyafikia. Ikhwat fil iman, i'lam, jua. Ibn Al-Mazrui hafidhahullah anatuambia habari hizi kwa sababu mentality ya watu wengine wataanza kuona kanaa kivingine. Sasa nasema kwamba i'lam, jua, anna al-qana'atu, jua kwamba kukinai, la tamna'u tajira min talmiyati tijaratahu, kukinai hakumzuii mfanyaji biashara kupanua biashara zake. Wewe kuwa mwenye kukinai hauambii kwamba sasa kama una uko na kiduka chako huruhusiwi kupanua na kuleta bidhaa zingine. Nasema kwamba la tamna'u atajira min talmiyati tijaratahu, hakukuzuii wewe kukinai, hakukuzuii kupanua biashara zako, kufungua branches huku na huku. Wala ayakhruja almuslimu wayamshi fil ardi liyatluba rizqahu, wala kukinai hakumzuii Muislamu atoke atembee asafiri katika dunia hii, katika ardhi hii, katika kutafuta riziki, hakukuzuii wewe. Yaani maana kwamba usione kwamba sasa kama mimi nimekinai wacha nikae tu. Haimaanishi kwamba ukinai kuna kuzuia wewe usitoke upite huku na huku, uende mji fulani, uende mji fulani katika kutafuta riziki na mambo kama hayo. Wala aljuhudi bima yanfa'uhu, wala ukinai hakukuzuia wewe kufanya juhudi katika mambo ambayo yatakunufaisha katika maisha yako ya dunia. Fakullu dhalika matlubun wa mahbubun, haya yote matlubun ni mambo yanatakikana kwa Muislamu kuwa nayo, wa mahbubun, yanapendwa sana, lianna almali yuinu dini, kwa sababu mali hii ndio inasaidia kupeleka dini mbele. La khairan fi man la yuhibbu almal, na hakuna kheri kwa mtu ambaye hapendi mali, kwa sababu tutapelekaje dini bila mali? Lazima tukuwe na pesa, lazima tukimbie huku na huku. Kwa hivyo hayo Si mtu akikimbia kimbia katika kutafuta, katika kufanya biashara na kuhangaika huko na huko, si kwamba huyo mtu hana kinai ama kinai. Innama yataaradhu alqanaa, hakika inapingana na kukinai ama kunakuwa kutokinai. Ayaghish atajir fi tijaratihi, ni Muislamu awe na biashara kisha aanze kufanya ghushi ndani yake, aanze kufanya udanganyifu ndani yake, walkadhbu walhil na walhila, aanze kufanya hila katika biashara zake, anauzia watu vitu ambavyo labda havifai kuuzwa ama vimeharibika, au labda aingize kufanya vitu fake, kuuza vitu fake ndani yake. Hii ndio sasa inazuia kukinai. Maana wewe nitakana unauza maandazi, haya maandazi ni ya juzi, mwambie tu haya maandazi ni ya juzi. Kwa hivyo ukinunua nunua ukijua ni ya juzi. Sio mtakuja haya maandazi ya leo, ya leo nimechoma tu leo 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 leo, na kumbe ni ya juzi. Akifika nyumbani alalamiki. Wewe unabaki unafurahi, na maandazi unajua si hata jana, ni ya juzi. Hii ndio kutokukinai. Kwa hivyo kukinai ni mtu kufanya ghishi katika biashara na udanganyifu, au yakriha al-ajir ajirahu, ama Muislamu ameajiriwa aanze kuchukia kipato chake. Walikaa makubaliano na mwajiri wake, akakubali kwamba ni shilingi 5,000 kwa mwezi. Baadaye akutana na mwenzio kama mimi napata 10,000. Kwa hivyo akaanza kuchukia kile kipato chake, anachukia kile ambacho anakipata kwa sababu ameangalia ama amesikia kile ambacho yule mwenziwe anapata. Kwa hivyo huyo mtu ni yule ambaye hajakinai, kwa sababu anachukia kile ambacho anapata. Kisha au yahkira amalihi, na akawa anadharau kazi yake. Bwana, mimi nafanya tu hii kazi, lakini mimi usinione hivi, hii kazi naifanya tu kwa kufanyaje? Usipokuwa na passion na kazi yako, hata kama ni kazi ya kubeba mizigo, kuwa na passion nayo, penda hiyo kazi, ndio utaona raha, ndio Allah atakupa kuridhika na Mola. Lakini ukiwa na kwamba nafanya tu hii kazi, lakini mimi nafaa niwe nafanya kazi fulani, hiyo ndio inakuingia kisha unakosa kutosheka na unafanya mambo ambayo kwamba hayafai, ingia katika masala ya haramu. Kwa hivyo kuwa na passion na kazi yako, madamu ni ya halali na inakupa kipato chako na inakuheshimisha mbele za watu, maana huendi kwao ukiwauliza, hiyo hiyo inakuwa ni jambo sawa sawa. Kwa hivyo mtu akawa amechukia kazi yake, wayakrahu wayahsudu man huwa fawqahu, na akachukia na kumhasidi, kumfanyia uhasidi yule ambaye yuko juu yake katika hali, katika kipato na kadhalika. Hii ndio kutokukinai. Wa laysa alqanaa alladhi yashku khalikahu arraziku ila alkhalaik, wala si katika kinai yule Muislamu ama yule ambaye kwamba yashku khalikahu, anamshtaki Mwenyezi Mungu muumba wake mwenye kumruzuku, anamshtaki kwa viumbe ya kwamba mimi bwana nimeshafanya kadhaa sijawahi kufanikiwa, mimi angalia nimesoma niko nini lakini sijapatako kazi hii, sijui Mwenyezi Mungu kama nasikianga maombi yangu kama hasikii. Sasa anashtakia watu, anamshtaki muumba wake, mruzuku wake, anamshtaki kwa viumbe, si katika kinai. Wala alladhi yahsudu akhihi bima atahu Allah, wala si katika kutosheka alladhi, yule ambaye kwamba yahsudu akhihi, anamuonea uhasidi ndugu yake katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Wala alladhi yubghidhu wa yaghdhibu idha lam yablugh ma yatamanna min al-aish wa rizqi, wala si katika kukinai yule mtu ambaye kwamba anachukia na kukasirika pale atakapokosa kufikia malengo yake aliyoyalenga katika maisha ya dunia, atakapokosa kupata kile alichotarajia kukipata akachukia, si katika kukinai. Inatakana aridhie na achukue vile hali ilivyokuja. Min al-aish waljaha, anachukia kwa sababu hakupata cheo fulani, min dunia, katika dunia. Wala alladhi yatatallabu ma laysa lahu min almali wasifati wajaha kad yakunu khairu lahu dhiddu dhalika, Ay ma tamanna alladhi yatashabbaru, ay yatashabbaru, fake life inaitwa tashabbu, ni mtu kujiweka katika hali ambayo sio. Anasema kwamba si katika kukinai yule mtu ambaye kwamba yule ambaye kwamba anajisifu, anajipa sifa ambayo si yake na mali ambayo si yake. Unaona ile duka pale, ile ni ya kwangu, kwa vile tu kwa shughuli nyingi, wale jamaa ni wafanyikazi wangu na duka ile si yake. Hii inaitwa fake life. Mtu akutana na mwingine, vipi umepotea sana? Mimi siku hizi unajua nina shughuli mingi sana na biashara mingi na safari mbalimbali. Mimi huwa sky hivi, nilitoka Dubai mwezi uliopita na hajaenda popote, wala hana lolote. Au kuja kuambia kwamba katika akaunti yangu nimeenda, nilikuwa nataka kuonana na manager wa banki, nitakana aniangalilie sijui na nini, mambo kama hayo. Na sio huyo mtu ni hatari sana. Inaitwa tashabburu, mtu ambaye anaishi fake life, anajiweka katika maisha ambayo si yake. Wal if'alu wal iktharu mimma indahu, vitendo vyake ni vitendo ambavyo sivyo. Wa ana alqanaati la ta'ba ayamlika alabdi min almataqila aldhahabi walfidda, Kukinai hakukuzuii Muislamu kumiliki vizito katika dhahabu na fedha, yaani haikuzuii kukithirisha kipato chako na mali yako, wala almithqal sundukahu bilmali, wala kukinai hakuja kuzuia kujaza sanduku lako au akaunti yako na mali, hakukuzuii kukinai. Wala antamsika yadahu malayini, wala kukinai hakukuzuia wewe kujaza mikono yako na milioni ya pesa, kumiliki milioni ya pesa katika akaunti zako na kadhalika. Waljaha, wala hakukuzuii kuwa katika cheo fulani. Walakin alqanaatu tamnau an talija hadhihi al-umuri kalba, lakini kukinai kuna kukataza kujaza moyo wako na haya mambo, haya mali, haya ni cheo chako kimejaa katika moyo wako, na ukishaangalia akaunti yako ukiona vile ilivyo vizuri, basi unatembea ukiona kwamba mimi ni mimi, hakuna mtu anaweza kunifikia. Mtapita huyo na nani chana huyo, lao angelijua chenye mimi niko nacho. Kufikisha hapo sasa itakuwa ni hatari. Lakini kama utakuwa uko nazo lakini wewe unaishi maisha ya kawaida wala huwa una hali kama hiyo, haina shida. Wa tamliku alayhi nafsahu hatta yamna'u haqqa Allah. Kutokinai ni mtu kuwa amemiliki hali hiyo na akawa hatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu katika hiyo mali. Washaghalahu watakasala ani taati la, na hiyo mali ikamshughulisha na ikamtia uvivu katika kutekeleza faradhi za Mwenyezi Mungu, akawa ni mvivu katika mambo ya dini kwa sababu ya ubizi wa mali yake. Hii ndio inakatazwa. Lakini kuyamiliki yale mali wale asikontrol, wewe ndio una control, hiyo ndio inatakikana. Fakam min almuslimina ruziqa akthar amwalan, simtembee katika miji ngapi wangapi katika Uislamu wameruzukiwa katika mali nyingi sana. Thumma kanaa fihi, kisha wamekuwa na kinaa, wametosheka. Fala yaghish fi tijaratihim, hawa Waislamu wako na mali nyingi sana na biashara zao hawafanyi magendo wala hawaghish, hawafanyi ghushi ndani yake. Wanafanya biashara katika hali, biashara yao iko very clean, genuine. Pamoja na hivyo wanazidi kuruzukiwa, lakini watu wanaamini kwamba usipofanya magendo kidogo huwezi kuinuka. Wangapi katika Uislamu ambao wameruzukiwa hali ya kukinai, wakawa na mali nyingi na ikawa wanaendelea kufanya wala hawafanyi udanganyifu, wala manaa ajiraahum haqahum, wala hawawanyimi waajiriwa wao haki zao, wafanyikazi wao hawanyimi haki zao, wanawapa haki zao sawa sawa. Wala jaha hakahum wala aslu na wala adalla nafsahum min ajli amwalihim, wala nafsi zao hawajapotea kwa sababu ya mali zao.
Wala jaha, wala cheo chao hakijawapoteza. Wala manaa zakata malihi bal adda Allah fi haqa, wala hawajazuia zaka, lakini wanatoa haki ya Mwenyezi Mungu katika mali zao. Wangapi kukinai kumewapelekea mali zao zimekithiri mno. Fa in hawa Waislamu ambao wameruzukiwa katika biashara zao, Allah akaruzuku mali na akaruzuku vile vile kukinai. Fa in rabiha shakara, wakipata faida katika biashara zao wanashukuru. Wa in khasira radhiya, lakini wakipata hasara katika mali zao pia wanaridhika. Wasabara, na wanakuwa na subira. Wala yamshi wayashku binnas, wala hawaendi kushtakia watu, hawatoki kwenda kulalamikia watu, bwana mimi unajua bwana, nimepata hasara, nilinunua bidhaa hii lakini kuja kuuza bwana napata zimeharibika sijui na wamesubiri na kuridhika. Mwangalie mtu ambaye anafanya biashara halalamiki watu vile amepata hasara. Watu wataona kwamba huyu ni kama hapati hasara, huyu kazi yake inaendelea vizuri. La, si hivyo. Amekinai na ameridhia na amejua kwamba hakadha, hii ndio hali ya biashara, hii ndio hali ya ulimwengu, hii hali ya maisha. Mwenyezi Mungu akupe, wakati mwingine akupunguzie, akunyime. Wakam min mastur yajid kafafan malaa tamaa kalbahu hatta lam yarda. Na wangapi katika wale ambao Allah amewastiri kwa kuwapa riziki, amewastiri kwa kuwapa kipato chenye kinawatosheleza maisha yao yakawa ni maisha ya kawaida tu. Wangapi katika Uislamu, lakini lam yarda bima qasama Allah la, mwenye hawakuridhika na kile ambacho Allah amewaruzuku. Fajazaa birizkihi, akapuuza, akakataa riziki ile, yani akawa anaona hana chochote. Wa ghadiba, akawa amekasirika, ala rizqihi, wa asha yashku ala nnasi, na akaishi anashtakia watu vile hali yake ni ngumu ya kimaisha. Wartakaba kullu tariqin muharram, na akapanda kila njia ya haramu. Wa hatta yaghnia, mpaka ili ajitajirishe na nafsi yake. Fahadha mahrumun alqanaatu, huyu amenyima kukinai. Wa in kana la yamliku dirhaman au mataan min matai ad-dunya, huyu mtu amenyima kukinai hata kama mnamuona hana kitu, hana vyombo, maisha yake ya kawaida tu. Allah amemruzuku kipato, labda anapata shilingi 500 kwa siku, ndio riziki yake, lakini amepapia na kutaka hatosheki na kile ambacho Allah amempa, akawa anakimbia kimbia huku na vitu vya haramu ili kujiongezea. Ma rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah, tufunge hapo. Qala, anasema Mtume amesema, Mtume alimwambia, alisema kwamba ma yakhudhu anni hadhihi alkalimati, ni nani atanichukulia maneno haya ayapeleke kwa watu? Qultu ana Rasulullah. Abu Hurairah akasema kwamba mimi niko tayari nitakuchukulia maneno haya. Mtume akasema kwamba faqala, akasema ittaqil maharima takun abdan nas, ogopa mambo ya haramu, utakuwa ni mwenye kufanya ibada kuliko watu wote, utakuwa ni mwenye ibada kuliko watu. Ittaqil kisha akasema kwamba warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile ambacho Allah amekugawia, utakuwa ni tajiri katika watu. Watu watakuona wewe ni tajiri na kumbe umetosheka tu, kulalamiki. Wa ahsin ila jarika takun musliman, na mfanyia wema jirani yako, hapo utakuwa Muislamu kweli kweli. Wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsika takun mu'minan, wapendee watu kila ambacho nafsi yako inapenda, takun mu'minan, utakuwa ni mu'min. Wala takthiru dhahika, wala usicheke sana, fa ina kathru dhahika tumitul kalba, kwani kucheka kwingi kunaua moyo. Ikhatal iman wajaba almuslim ayara nafsahu bilqanaati, ni wajibu kwa Muislamu ailee nafsi yake na kujaribu kuifundisha kutosheka. Fa inna nafsa tamaa, kwani nafsi mara nyingi ni yenye kutamani. Auridaka kanaha, ifundishe nafsi yako kutosheka na kukinai. Hiya alqanaatu tahfadhuha takun malkan wa illam takun laka ila rahatan badan. Hiyo tabia ya kukinai, tahfadhuha, hifadhi, kuwa na tabia ya kutosheka. Takun malikan, wewe utakuwa ni mfalme. Wa illam takun laka ila rahatan badan, hata kama huna kitu Isipokuwa afya ya mwili wako tu. Wewe huna kitu, lakini wewe hauumi mahali popote. Kun wara'an taqiyun takun abada nas, kuwa mwenye waraa, mcha Mungu, utakuwa ni mwenye ibada sana katika watu. Wa kun kani'an takun ashkara nas, na kuwa mwenye kutosheka utakuwa ni mwenye kushukuru kuliko watu wote. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Amma ba'di, ibadallah, usikum wa nafsi taqwa ta'ala faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa radha Allahumma anhu khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin Abu Bakar, Umar wa Uthman wa ashabi rasulillah ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa kufra al kafirin wa damir a'da'aka a'da'ud din wa ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadu rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wa ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru al-'azim yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'alu min fadlihi ذكر أكبر wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salat, qamat salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
استقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين، ثم ما أدراك ما يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Allah na pia kumtakia rehema na amani ziwe juu.